Sana TV.
Innal hamdalillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Wa ashhadu bi annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa jazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Wa usalli wa usallim ala sayyidina wa shafi'ina wa muallimina Muhammad salata man qallat hilatu wa rasulullahi wasilatu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, ikhwani al-kurama wa sadati al-fudala, usikum wa nafsi al-faqira ad-dha'ifa bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye anayetufadhilisha na kutuneemesha neema mbalimbali, fadhila mbalimbali, mpaka mwenyewe anazizungumza hizi neema anazotufadhilisha kila uchwao na uchao. Anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkatafuta maeneo na sehemu muwafaka mkae ili muichukue tu neema moja tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalani uchukue neema tu ya pua basi. Mwenyewe anasema kila mtakavyoihesabu neema hiyo, hesabu yake hamwezi kuidhibiti. Hivyo basi hakuna budi mimi na wewe tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambamba na hilo, tukizingatia kwamba mwenyewe anasema la in shakartum la azidannakum. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ziada za kushukuru. Ndugu zanguni, sasa namswalia Lakini pia namtakia ziada ya rehma na amani mtukufu na mwalimu wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume na bwana ambaye pamoja na maswaibu mbalimbali aliyoyapata, lakini kama kiongozi ambaye alikubali dhamana hiyo, hakukubali kurudi nyuma. Pamoja na misukosuko mbalimbali aliyoipata, alihakikisha umma huu anauacha sehemu iliyokuwa safi. Na ili kujua kwamba mtume katuacha mahala palipokuwa pazuri, hebu jiangalie sasa hivi uko wapi? Tumekaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja wetu anasimama kama hivi na wengine wanakaa kusikilizana. Hii yote ni kazi aliyoifanya na kuiacha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo basi, nichukue fursa hii nikuhusie wewe, lakini pia nijihusie mimi mwenyewe, tukithirisheni sana sana kabisa kumswalia, lakini pia tumtakie ziada ya rehma na amani mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia tukizingatia leo tuko katika siku ya Ijumaa, siku ambayo ni mahala mahsusi kabisa kwa kukithirisha kwetu na kutaka kwetu ziada ya rehma na amani juu ya kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni, sote tutakuwa sambamba kwamba tuko mwishoni kabisa wa mwaka wa 1443 Hijria. Tuko ndani ya mwezi wa 11. Jina safi kabisa ni Dhulqaada. Huu ni mwezi wa 11, na tukizingatia leo tuko Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo pili ambao ni mwezi wa 11, miongoni mwa mwezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe na mimi ametuambia hivi, fala tadhlimu fihinna anfusakum, usifanye jambo ambalo litaipelekea kuiangamiza nafsi yako, bali kinachotakiwa kukifanya ni kuzidisha. Ikiwa una kheri uzifanyazo, zidisha. Utambue kwamba upo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu aliyoisema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, naihusia nafsi yangu, lakini pia nazihusia nafsi zenu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mungu, ukweli wa kumcha kwake, ilhali muda si mrefu mimi na wewe umauti upo nyuma yetu, tutake tustake tutakufa. Lakini tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufa huko, basi Allah atufishe ni miongoni mwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mabwana, nikiwa leo nina yakini tunaimaliza Ijumaa ya mwisho kabisa. Hutuba yangu nimeona nifunge na maneno ya mwisho kabisa aliyoyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika viwanja walipozikwa mashahidi wa vita vya Uhud. Haya ndiyo maneno ya mwisho. Kuna hutuba ya mwisho aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika Hijjatul Wadaa, wakati amehiji tawafu ile ya kuaga ile, Mtume alisema maneno pale. Na maneno aliyoyasema Mtume baada ya yote aliwaambia, nisikilizeni, mimi ninataraji kwamba sitokutana na nyinyi tena baada ya mwaka huu. Sikutani mimi na nyinyi tena baada ya mwaka huu. Hili alilisema akiwepo katika hija kule kwenye tawafu alwadaa, wanaita yenyewe ni hutuba ya kuaga. Lakini baada ya hapo Mtume aliyasema maneno haya ambayo muonaji aliyemuona Mtume ni mwanafunzi na sahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Uqba ibn Amiri. Uqba anasema wakati anamshuhudia Mtume Muhammad anayasema maneno haya, Uqba anasema sikumuona tena bwana huyu kuzungumza tena, ila alifikia mahala tena akaagana na dunia, manake watu wakamzika. Tukisema mashahidi wa vita vya Uhud, ikiwa Waislamu tuna kanuni ya kusoma tarehe ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni wazi kwa Muislamu aliyejaa imani unamtonesa kidonda ambacho kila akisoma anapata maumivu, ikiwa kweli anampenda Allah na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu akiisoma tarehe, akivisoma vita vya Uhud, anapata maumivu makubwa sana, kwa sababu ni vita ambavyo tutake tusitake, vile vita tulipigwa. Huo ndio ukweli rahisi kabisa, tulipigwa sana na tuliuliwa sana, zaidi ya watu 70 na tuliuliwa sana vita vile. Na aliyeongoza vita vile sasa hivi tunaweza tukamzungumza ni swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khalid ibn al-Walid. Kipindi wakati bwana huyu hajasilimu alitupiga sana na walitupoteza. Na vita hivi kama utasoma tarehe utaona hata ilienea habari kwamba kiongozi na mwalimu wa umma huu ambao ndio sisi alipoteza maisha katika vita vile. Ilienea habari hiyo kutokana na misukosuko, tabu aliyokuwa nayo. Na hata ukisoma unaona kwamba hata hayo meno ya mbele kutoka yalitoka katika vita hivi. Kwa hiyo ni vita ambavyo Muislamu ukivisoma kwenye tarehe unapata maumivu sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe imani thabiti. Ndugu zanguni, Maneno haya ya Mtume ndiyo leo nafunga nayo katika hutuba ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Dhulqaada, na sambamba na hapo tutakutana tena na mwezi mtukufu mwingine. Haya yote ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa 11 tunaumaliza kwa mwezi mtukufu, lakini pia mwezi wa 12 tutamaliza kwa mwezi mtukufu, lakini kwa mapenzi ya Allah tutaanza tena, Allah akitufikisha mwezi wa Muharram, nao ni mwezi mtukufu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe insha Allah. Ndugu zangu, Uqba anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio hotuba yangu, ndio naanza hotuba yangu hiyo. Anasema Mtume alitoka, kharaja, alitoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila qatila Uhudi fasalla alaihim ba'din 8 sinina. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Tukisema muttafaqun alayhi, watu hadithi mshajua nani na nani wamekubaliana katika hadithi hii, ni sahihi. Uqba anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka kwenda katika mashahidi wa Uhud, mahala walipozikwa. Fasalla alayhi, Mtume akaswali juu lao. Maana ya swala hii tena, hii ni baadi 8 sinina, ni baada ya miaka 8 toka kumalizika vita vile. Miaka 8 toka kumalizika vita vile, Mtume ndo alipokwenda kuwatembelea mashahidi wa vita vya Uhudi. Lengo ni kuwazuru na kuwaombea dua. Hii fasalla alaihim siyo swala hii unayoijua. Swala ile ina maana Mtume aliwaombea dua. Maana ukisema ni swala hii ya kawaida, mashahidi hawana kuswaliwa. Sote hilo tunaelewa, hakuna swala juu ya mashahidi. Aliwaombea dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalmuwaddi, anasema Uqba ibn Amir, kalmuwaddi lil ahyai wal amwat. Yani ile dua Mtume aliyokuwa akiiomba ni kana kwamba ni mtu anayewaaga sisi tuliokuwa hai na wale waliokufa. Ilifika dua ile kwamba wakaiona hivyo, kwa sababu ni maneno ambayo ni dua ambayo ya kumaliza, ni kana kwamba anawaaga walio hai na waliokufa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema thumma twala ila almimbari. Baada ya kumaliza dua, Mtume alipanda kwenye mimbari kama hivi, lakini haifanani na hii. Kwa mimbari ya Mtume kidogo ni mimbari tukufu kuliko zetu hizi. Mtume alipopanda pale, maneno aliyoyasema akawaambia hivi: inni baina aidikum faratun wa ana shahidun alaikum wa inna maw'idakumul hawdu. Asema wa inni la anzuru min maqami hadha, la anzuru ilayhi min maqami hadha. Mtume anawaambia hivi, mimi natangulia, inni baina aidikum faratun, mimi natangulia. Ni mtume mabwana huyu, siseme kama ndio mimi nasema hivi, ni mtume, lakini pia ikitokea ndio na mimi nimekuwa hivyo, maana namwakilisha mtume. Alhamdulillah, itakuwa ni kheri kubwa sana, ni kheri kubwa sana ikitokea hivi. Huwezi kukataa kitu ambacho ni faradhi aini. Kufa ni faradhi ya lazima yoyote, akukutojaliwa cheo ulichokuwa nacho, sijue ni nani ni nani, utakufa tu. Na ukifa nguo zako ni mbili, nyeupe, kama ni mwanamume una mashuka hayo mawili, utakwenda tu na utalala mahala ambapo wanalala watu wote, hakuna rais, hakuna waziri, hakuna nani, hakuna nani.
Mtume anasema inni baina aidikum farat, mimi natangulia, naondoka. Wanasema katika ile hadithi ni baada ya mtume kudhihiri kuona dalili za kwamba za mwisho wa uhai wake. Alafu mna maneno yenu nyinyi mnasema kwamba mtume hajui ghaibu. Ni kweli Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Ukiishilia hapo kwenye Qur'ani ni kweli utasema kwamba Mungu hakumpa ghaibu kiumbe chake chochote, ukiishilia hapo. Lakini mbele ukisoma utaikuta Qur'ani inasema illa manirtadha min rasuli, isipokuwa kwa yule Mungu aliyemridhia miongoni mwa nani? Mwa mitume au miongoni mwa mtume, wale yule aliyemridhia. Mmoja wapo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema mimi naondoka, lakini naondoka wa ana shahidun alaikum, mimi nitamuangalia kila mmoja anachokifanya. Haya ni maneno ya Mtume, anawaambia maswahaba, na mimi namwakilisha Mtume, nakwambia wewe na mimi mwenyewe najiambia. Mtume anasema atamuangalia kila mmoja kile anachokifanya. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu Mtume anasema ni bora kwenu na kufa kwangu pia ni bora kwenu. Nitawaangalia kila mmoja. Hivi hapa tulipo anatuona kila mmoja. Omari anafanya hivi, Bakari yukoje, Isa yukoje, Ali yukoje, Rashidi yukoje, kila mmoja kwa mujibu wa Mtume Muhammad, wa ana shahidun alayhi. Sasa anawaambia wa inna mau'idakumul haudhu, riwaya nyingine wa inna mau'idakum haudhi, penti yangu mimi na nyinyi, kabla ya kwenda kokote tutakutana kwenye kisima changu au kwenye birika langu, tutakutana hapo siku ambayo watu watafufuliwa wana kiu cha ajabu, kiu kisichosikia maji ya baridi, hakisikii tembo. Maana kuna wengine mpaka akiwa na kiu mpaka anakwambia na rosto na kiu cha ajabu mpaka akapige maji. Kabila letu lile jingine yenyewe togwa, ndio hivyo. Kiu hicho hakisikii togwa, tembo wala maji ya aina yote hakisikii, isipokuwa maji yaliyokuwepo katika kisima hicho cha Mtume Muhammad. Asema tutakutana hapo. Hii ndio pointi yetu, tukutane hapo. Sasa maana yake hapo Mtume anatuambia sio tukae tu kwamba tutakutana na Mtume, hapana. Tujipinde, tujitahidi, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tuswali, tufunge, tukiwa na uwezo tukahiji, tutoe zaka, tufanye kheri nyingi nyingi sana, ili lengo tukakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye hicho kisima. Kisima hicho wanawachuoni wanasema ndiyo hicho hicho alichosema kwamba inna a'tainaka al-kauthara. Wengine wanasema hapana, sio hicho, ili mradi lakini kwamba Mtume kasema tukakutane naye hapo katika kisima hicho kwa ajili ya kunywa hayo maji siku ambayo kiu chake hatutokiweza. Nipitie mimbari hii inshallah niseme, nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala sote sisi akatukutanishe na Mtume katika birika hilo. Lakini tusiseme amina, tuchukue hatua. So kwa kukaa tu amin, tuchukue hatua. Sasa Mtume Muhammad wakati anamaliza kusema maneno hayo, hadithi inaendelea, anasema ala lastu ahsha alaikum an tushriku walakin akhsha alaikum ad-dunya fatanafasuha. Hapa ndiyo kiini cha hutuba yangu ya leo. Anasema mimi naondoka, Sina wasiwasi, sina tabu kwamba niogope nyinyi kwamba baada ya mimi kuondoka mtamshirikisha Mungu. Ujinga huo bado haupo tena, ushakwisha huo. Upuuzi huo ushakwisha. Japo tunasema shirki haijaondoka, ipo, lakini si watu wote. Wapo watu kwa imani zao wanaiogopa shirki na hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala, nyote nyinyi mlio humu ndani na walio nje, awajalieni katika hawa ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ujinga huo tayari tushavuka. Wapo watu wanaoikataza shirki, Mungu kawatoa watu wengi kabisa kuikataza shirki. Asema hili mimi siliogopi kabisa, naenda vizuri, sina wasiwasi. Walakin akhsha alaikum dunya antanafasuha. Hili Mtume anaondoka ndilo lililompa unyonge sana. Asema na unyogopea kwenu nyinyi dunia, nyinyi mtashindana na dunia, mtashindana nayo dunia, dunia itawapeleka mahala ambapo sipo. Riwaya nyingine inasema Mtume anasema walakin akhsha alaikum dunya wataktalu wataktatilu fatahaliku kama halaka man kana qablakum. Naiogopea dunia hii, dunia mtashindana nayo, mtagombana, mtagombana, na mkigombana mtaangamia. Kama halaka man kana qablakum, kama vile walivyoangamia watu waliokuwa kabla yenu, nyinyi mtagombana. Ukuba anasema Mtume alipomaliza maneno haya hakumuona tena kwenye mimbari mpaka kafa. Aya, Mtume anaogopea kwetu sisi nini? Anaiogopa dunia. Tuulize sasa, kila mmoja iangalie nafsi yake na ajiulize, Mtume aliyaona kweli au hakuyaona? Ni hutuba, hamwezi kunijibu, lakini kila mmoja anajua Mtume aliiona kweli hiyo hali au hakuiona. Anaogopa kwamba shirki, haogopi dunia. Mabwana, dunia sasa hivi imetuacha mahala pabaya. Dunia imetuacha mpaka dini pia hatuna haja nayo kwa ajili ya dunia tu. Dunia imetuacha hata udugu wetu pia umekufa kwa ajili ya dunia. Dunia imetupelekea mahala hata ujirani pia. Dunia imepelekea hata watoto wanachukua maamuzi yao kama wao bila hata wazazi. Mzazi atake asitake, mtoto kafikia hali hiyo. Anachowahi mtoto nini? Kilichompungukia mtoto nini? Dunia. Mwanangu usifanye hivi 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 hivi. Hapana, hapana, hawezi kukuelewa. Dunia hii ndio iliyotufanya mtoto ana haki, hata mzazi pia huna, anafanya anavyotaka. Nchi za wenzetu huko mtoto anafanya anavyoweza, na ukienda in deep kwamba umcommand kama vile baba, umekwisha wewe, utafungwa mpaka uchakae gerezani. Dunia hiyo aliyoiogopea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukuba anasema hii ndiyo hutuba yake ya mwisho, na sikumuona tena Mtume Muhammad kwenye mimbari mpaka amekufa. Ndugu zangu, naiusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupeleke mpaka tufike mwaka wa 1444, lakini pia akitufisha basi kila mmoja wetu amfishe ni miongoni mwa wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe akatuingize peponi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi al-masabih al-ghurar. Ayuha an-nas, ittaqullaha rabbakum wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflak. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma ijtama'a fi ta'atika al-'abid wal mullak. Allahumma arda an sahibi nabiyyika Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wal halif al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Quran Uthman ibn Affan dhi an-nurayn az-zaki wa an bab al-ilm Ali ibn Abi Talib al-wafi ar-radi wa an jami' as-sahaba wa tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami' ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma hassin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum. Wa dhikrullahi ta'ala a'azzu wa ajallu wa akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salah.